Kujua, ujue yale huwa yanaishi. Maneno yana kawaida ya kuishi, na shetani huchukua uhalali na ukawaida wa kuchukua kile ulichokisema ili kipate kuumba. Maneno yana uwezo wa kuua na kuhuisha. Naam, naam.
Amen. Baba zangu, nimeona muje mbele kwenye hii madhabahu, maana hii ni madhabahu ya Mungu. Alafu kupitia hii madhabahu mumetoa sadaka zenu. Kwenye madhabahu hii ndiko mnakotolea sadaka zenu. Ayubu alikuwa anafika mahali pa kutoa sadaka, anasema huenda hawa watoto wamemkosea Mungu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa haangalii uovu wa wale watoto, ila alikuwa anaangalia ni namna gani Mungu awabariki hawa watoto hata kama wamekosea. Ndio maana alikuwa anafika mbali sana, anaamua kutoa sadaka ili kukomboa uzao wake, Mungu asije akauadhibu. Wa baba, tusiangalie namna ambavyo watoto tunawausi. Yaani usitafute makosa ya watoto wako. Ukiyatafuta yatakuwa mengi mno, alafu yataukasirisha moyo wako. Yakiukasirisha moyo wako, moyo wako hautawabariki. Moyo wako usipowabariki, hawatabarikiwa. Ulimwengu wa roho utaenda kwenye madhabahu yako ya ndani, utakuta baba umehuzunishwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho utasimama mbele ya watoto wako kuwaadhibu. Watasema huyu mtoto amemhuzunisha baba yake. Neno langu ni hili, usitafute makosa ya watoto, ila waonye katika maovu yao, wakemee katika mabaya yao, ila moyo wako uwe wewe unamwelekea Mungu kwamba Mungu, huu ni uzao uliuweka kwenye viuno vyangu kabla haujatokea. Walikaa kwenye viuno vyangu kabla hawajaenda kwenye tumbo la mama, walikaa kwangu. Kwa hiyo Mungu, nawaombea hawa watoto wangu katika uovu huo walio nao usiutazame. Yaani wewe unaomba kwa Mungu kwamba Mungu, uovu wa wanangu usiutazame, wala usiwahesabie hatia hawa watoto, hata kama wanavuta bangi. Unasema Mungu, mtoto wangu huyu anayevuta bangi huyu, damu yako Yesu, damu, damu
Unayafanya mambo yote kuwa mapya kwa jina la Yesu. Wababa hao wamekuja mbele yako, ninawaleta mbele zako Bwana, nikisogea na vizazi vyao.
mbele ya kwenye Yesu,
Ewe Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Yakobo na watakatifu wengine wengi, ninaomba kwa neema yako leo, siku hii, wakati huu, wakati huu, saa hii iwe kumbukumbu kwa baba huyu kuona kizazi chake kinabarikiwa.
bariki, bariki kwa damu yako Yesu. Baba zako hawa wako mbele zako, uzao uliotoka kwenye viuno vyako, uzao huu, kuna uzao uliweka kwenye viuno vya hawa wababa, tukazaliwa sisi watoto,
Na Mungu, nakuja mbele zako kwa toba, ninanyenyekea mbele zako nikitubu kwa ajili ya wababa hawa, nikitubu Bwana Mfalme, nikitubu kwa yale niliyotamka, nikitubu kwa yale niliyoarusha maneno kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wajukuu zao.
tumezaliwa sisi kupitia hawa baba zetu.
Natubu na kunyenyekea kwa ajili yao, natubu na kunyenyekea Bwana.
Sisi tumezaliwa Mungu kutoka kwenye viuno vya hawa baba zetu.
Naondoa ule mpaka, naondoa kile kinara cha shetani, maana Ibilisi alipata uhalali kwa ajili ya kuwafukuza watoto wao.
Sisi tumezaliwa Mungu, ulituweka kwenye viuno vya baba zetu hawa ambao leo wako mbele yako.
Kwa jina la Yesu naondoa uhalali, naondoa uhalali wa Ibilisi kwa ajili yao katika jina la Yesu. Naondoa uhalali wa Ibilisi anayefanya kufukuza familia zao kwa jina la Yesu.
Ulimwengu wa roho usipate uhalali, usipate uhalali ulimwengu wa roho
Natamka uhalali wa kubarikiwa, natamka baraka kwa ajili yao, natamka baraka kwa watoto wao, watoto wao walioko mashuleni, wengine wako maofisini wakifanya kazi, wengine wapo kwenye shughuli za kilimo, wengine kwenye shughuli za biashara.
juu ya hasira, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Natamka kwa ajili yao baraka, naondoa laana na mikosi kwa jina la Yesu. Baraka tu, baraka tu, wepesi tu, wepesi katika maisha yao, usitawi katika jina la Yesu, usitawi tu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Wamama tusimame kwa damu ya Yesu. Simama wamama, unapiga makofi ya ushindi.
Asante Yesu kwa kusikia.
Pige Yesu.
Asante kwa kumbe wabariki wa baba hawa.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu,
Asante kwa kubariki uzao wao katika jina la Yesu. Ninakutegemea Bwana wangu, jina lako lihimidiwe. Wa baba, aminini kwamba Yesu alisema yoyote myaombayo mkiamini, aminini kwamba mmeshapokea.
kwa damu ya Yesu,
Enendeni mkijua Yesu Kristo amepokea maombi yenu, na tumefuta yote ambayo mliyowaza au kuyatamka kwa bahati mbaya. Na Mungu awe pamoja nanyi, baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi.
kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Neno langu la